Inakuwaje msikilizaji wa Bongo Plus TV? Karibu katika Bongo Entertainment, na hii hapa ni sehemu ambayo tunakupa stori zote ambazo zinaendelea huko mjini. Tunafahamu wiki iliyopita tulishuhudia bosi wa Wasafi kwa maana ya Diamondplatnumz aliweza kutambulisha watangazaji wawili kutoka katika kituo cha EFM ambao walikuwa ni Gerald Hando pamoja na Maulid Baraka wa Kitenge. Hawa ni watangazaji ambao walikuwa katika kituo cha EFM na kuondoka kwao kulishtusha watu katika tasnia ya habari, kwa maana watu ambao wanafuatilia hii tasnia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mshtuko fulani hivi kwa watu wengi, kwa sababu taarifa za wao kuondoka EFM hazikuwepo kabisa yani. Na kuondoka kwao hatukushuhudia tamko lolote kutoka katika kituo cha EFM wala Majizzo mwenyewe, kwa maana bosi wao wa zamani, kutoa lolote lile, kwa maana ya kuzungumza ni kipi ambacho kimesababisha labda akaondoka ama yeye kuwatakia heri, kwa maana ya sehemu ambayo wanaoenda, kwa maana ya Wasafi hakuandika kitu chochote kile, na watu wakawa wanasubiria labda washikaji ameondoka labda EFM kwa ugomvi, labda kwa njia namna yoyote ile vitu havikwenda sawa, ndio maana Majizzo labda kuandika chochote kile. Lakini mapema siku ya jana Majizzo ameona awatagi hapa, kwa maana ya kuandika sasa katika platform yake kwa maana ya Instagram, akaongezea na watu wengine wawili ambao zilikuwa ni tetesi ama fununu ambazo zinasema kwamba hawa watu pia na wenyewe hawapo. Ameongeza hapa sura ya Oscar Oscar pamoja na B Dozen ama Hamisi, wengine wanamuita Hamis Mandi kwa maana ya B Dozen, ambaye yeye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Empire akiwa anatangaza na mtangazaji Johnny Joe. Sasa kupitia page yake ya Instagram Majizzo ameandika kuwa ilikuwa ni wakati mzuri sana kufanya kazi na ndugu zangu Maulid Kitenge, Gerald Hando, B Dozen pamoja na Oscar Oscar. Nitaendelea kuwashukuru na kuwaheshimu sana kwa mchango walioweka hapa EFM na TVE. Nawatakia mafanikio katika ajira zao mpya. Mafanikio yao ni mafanikio ya tasnia na hiyo ni furaha yangu. All the best ndugu zangu. Akaweka emoji fulani hivi ya kushukuru kwa maana ya kuweka mikono miwili kwa ajili ya kuwatakia kila la heri wanakoelekea. Akaweka hashtag ya mziki unaongea. Unaweza ukaangalia ni kwa namna gani hapa Majizzo amekuwa cool na kuwatakia washikaji, bwana, tumefanya kazi kwa pamoja, maslahi ndio hivyo na vitu vingine kaa hizo. Kwa hiyo amekuwa humble katika hili hapa. Dozen alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuenda kureply kwa maana ya kumpa maua yake bosi wake huyo wa zamani kwa kuandika kwamba asante kwa kila kitu, asante kwa uongozi wako bora, you are a great boss, mziki uendelee kuongea. Akaweka pia na yeye emoji fulani hivi za kushukuru kwa maana bwana umetisha bosi. Maulidi wa Kitenge yeye akaandika kwamba shukran sana Majizzo kwa kumtagi. Lakini hapa katika kutazama hapa na kuscroll zaidi hapa sijaona kabisa comment ya Oscar Oscar pamoja na Gerald Hando. Sijafahamu ni kwa nini hawa washikaji wawili wenyewe hajaamua kabisa hata kuweka maua yao hapa. Wenyewe imekuwaje sasa, ama hawajaiona hii posti? Of course bana, yenyewe hatuwezi kuyajua pia ya mtandaoni na ya private yatakuwa ya private. Kwa hiyo tutaona labda kwa siku za hivi karibuni, labda leo au kesho na nini, wenyewe wakaenda kutoa labda maua yao katika hiyo post ambayo bosi wao wa zamani kwa maana Majizzo ameenda kutoa comment yake katika hili hapa. Hebu wewe niambie na wewe katika hili Majei ku appreciate kila ambacho washikaji kwa kufanya nao kazi, kwa maana ya kutoa kila la heri kwao, kuwatakia haya mafanikio na vitu vingine kama hizo katika sehemu ambazo wanaenda kufanya kazi, kama hivyo iko hapo wazi kama Wasafi hivyo tayari watangazaji wawili wapo na hao wengine kwa maana B Dozen na Oscar kuwatakia kila la heri. Una maoni gani katika hili hapa? Majizzo ameonyesha kwamba ukomavu sasa hivi kwenye game kama bosi anao na maua yake mengine, una lipi la kumwambia? By the way, kwa upande wa industry pia hii ni kitu kizuri. Unajua wakati mwingine unapokuwa mnafanya kazi, mambo ya kuachana kwa magomvi pia yanakuwa sio mazuri pia. Kwa hiyo ukiona mtu kama hivi anawatakia kila la heri, ana cool, wanaongea, inakuwa ni kitu kizuri sana. Niambie nawe katika sehemu ya comment pia umelichukuliaje hili swala, una maoni gani pia kwa kuwashauri watangazaji wengine ambao wametajwa hapo kwa maana B Dozen pamoja na Oscar Oscar, unaona wapi labda atakuenda nayo Wasafi ama unaona Clouds ama unaona wapi media gani hasa hizi mbili ambazo zinatajwa tajwa sana hapa katikati? Hebu niambie na wewe katika sehemu ya comment afu tujue tunafanyaje katika hili hapa. Jina langu ni Vigalax 96 Victor Madaha, that is my ID name. Kumbuka hii hapa ni Bongo Plus TV, make sure bwana una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo tutakuwa tuna upload kupitia hapa Bongo Plus TV. Make sure na kule Instagram na tufollow pia katika mitandao mingine yote tunatumia kama Bongo Plus TV. I'm out.
I'm done for today.